Baada ya birthday ya Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, ambaye Diamond alienda kumtembelea Tiffah, alifanya surprise ili kusherehekea birthday pamoja na mtoto wake. Tuliona mambo mengi sana yalitokea, ilikuwa ni familia yenye furaha. Sasa Diamond hakuiacha salama ndoa ya Zari. Kama unakumbuka, tukaanza kusikia Zari akilalamika kuhusiana na mume wake Shakib Cham ambaye anaonekana kumkasirisha sana Zari kutokana na wivu ambao umepita kiasi. Zari anamwambia Diamond sio mshindani wako, hujiamini, tafuta watu wa level yako, hunisaidii kitu, watu wengi wananitaka ila nimekuchagua wewe. So kupitia mtandao okay sawa. So Zari alisikika akizungumza maneno hayo, alafu kuna lile lingine akasema kwamba analeta nini mezani. So hayo ni maneno ambayo Zari alikuwa akiongea. Moja kati ya story ambayo imeibua sana mjadala kwenye mitandao ya kijamii ikiwasema sana kwamba vijana ambao wana date na wakina mama wanakwepa majukumu, akiwemo huyo kijana mdogo Shakib Chams ambaye alionekana kusemwa sana vibaya kwenye mitandao ya kijamii na watu. Naona kufuatia klipu hiyo ambayo Zari anaongea hapo, comment zilikuwa ni nyingi sana. Nitapitia chache alafu nitarudi hapa Tanzania. Kuna jambo lingine la kijana mwingine ambaye inaelekeana na hiyo kesi ya Zari pamoja na mume wake. Kuna moja kati ya comment imekuja kuandika hapa, kama una uwezo wa kuepuka pesa ya mwanamke wewe iepuke tu. Naongea na vijana wote ambao huwa wanawategemea wamama. Sawa. Mtu mwingine ameandika nani mwingine anataka kujifunza namna sahihi ya mahusiano jinsi ambavyo yanaenda. Kijana kumtegemea mwanamke ni kushindwa kwenye maisha kwa 100%. So vijana mjifunze hilo. Sawa. Mtu mwingine ameandika shida ya mashangazi yakikuchoka ndo hivyo utadhalilishwa sana mjini. Mtu mwingine akaja kuandika kama una mtoto wa kiume jitahidi sana asome, na kama umegundua mtoto wako darasani mweupe basi hakikisha anasomea fani yoyote kabla hujafa. Usipofanya hivyo mwanao atakuja kuteseka na kudhalilishwa kama ambavyo tunaona baadhi ya vijana wetu wakiwa wanadhalilishwa. Sasa kuna kijana mwingine hapa nchini, kijana ambaye anadeti na Isha Mashauzi. Kama unakumbuka, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao, wiki iliyopita Wasafi Media waliwakutanisha Isha pamoja na huyo kijana anaitwa Mabango. Sasa kijana alikuwa akimuomba msamaha sana Isha kwamba amekosea, so akanamwomba msamaha Isha anamkata hivi. Siku ya jana Rick Media wamefanya naye interview huyo kijana ya kwamba issue ni nini kubwa sana ambayo amemkosea Isha Mashauzi mpaka wanafikia kwenda kwenye mitandao ya kijamii na anaonekana kuomba msamaha lakini msamaha wake haukubaliwi. Sasa miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni hilo, na anaendelea kuomba msamaha kutoka moyoni kwa aliyekuwa mpenzi wake Isha Mashauzi na kuweka wazi kwamba yeye ndo mwenye makosa, alimkosea sana mwanamke wake baada ya kuonekana akisifia mwanamke mwingine. So comment ni zile zile kama ambavyo zinaenda kwa mume wa Zari na mume wake. Ukifuatilia maoni kwenye hiyo interview ambayo Rick Media wamefanya na Mabango aliyekuwa anatembea na Isha Mashauzi, naona comment ni zile zile. Kuna mmoja kati ya wadau ameandika shida hana hela ndo maana anadhalilika bwana, huyo Isha angekuwa kapuku usingemlilia kiasi hicho. Mtu mwingine ameandika tafuta walika lako jembe, acha kulelewa, kulelewa sio issue. Mtu mwingine ameandika one man down over over, kwamba kuna mwanaume mwingine wamempoteza. So design fulani kama vijana wanasemwa sana kuhusiana na kutembea na watu ambao wamewazidi umri na mwisho wa siku wanaishia kudhalilika kama hivyo ambavyo tuliona kwa Zari the Boss Lady. Sasa hii tunaiona kwa Mabango hapa Tanzania. Unafikiri issue ni nini? Issue kubwa ni nini? Lakini pia sikiliza sauti ya Zari hii hapa akiwa analalamika kuhusiana na huyo mume wake. Asante. Hii ni VOT, tumechangamka.
I have to be here every fucking day proving myself to you. To you. Proving myself to you. Every day. Like, nigga, what do you bring on the table for me to be here out proving myself? What do you Bring on the table? But I want to say, proving a point, no proving a point. I don't think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here proving myself? I think one thing my husband doesn't understand that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me.